Dozen Selection.
Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection, karibu sana kwenye Get to Know. Mimi naitwa Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania right now. Story ya kwanza leo nachukua mindset yako mpaka kule plus 254 maeneo ya Kenya na nakukutanisha na rapper ambaye ndo A-list rapper sahihi ambaye anamiliki pia tuzo kadhaa. Jamani, anaitwa Khaligraph Jones, wanapenda kumuita Buda Boss, au sio? Khaligraph Jones mbali na kujikusanyia mashabiki Afrika kwenye bara la Afrika na kote kote Tanzania, Kenya, East Africa, amekuwa ni mmoja kati ya washikaji ambao wanaangaliwa kwamba ni rapper wenye mafanikio makubwa sana kule nchini Kenya, au sio? Kwenye interviews mbalimbali za Khaligraph Jones ameshare kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo ameyapitia kama kuishi maisha magumu, lakini pia kutokupewa nafasi kwa wakati, yes, mpaka kufikia hapo alipo sasa hivi ametumia more energy, au sio? Yani energy kubwa zaidi. Nataka nikutaarifu kwamba kuna kubwa ambalo limetokea kati ya Klashi Karimi ambaye ni ex girlfriend wa Khaligraph Jones ambaye ni mzazi mwenzake pia. Amekuja mbele kwenye media na kuzungumza kuhusiana na Khaligraph Jones kumpotezea mtoto wao, yani kwamba sio responsible father, yani ana mieyusho mingi sana kwenye kumlelea mwanaye. Sasa binti huyu ambaye amedate na Khaligraph Jones kwa miaka kadhaa amesema wana mtoto mmoja na Khaligraph Jones na mtoto wake amekuwa ni mgonjwa kwa zaidi ya wiki 3 mfululizo akiwa hospitali, lakini sasa hivi ametoka nje ya hospitali, lakini hakuna chochote ambacho Khaligraph Jones amekuwa amekifanya. Lakini amezidi kusema kwamba mvutano wao umekuwa ni wa muda mrefu sana na kuna kipindi ilifikia mpaka akawa anahitaji insurance kwa ajili ya malezi ya mtoto wake kuhusiana na masuala ya afya na nini, lakini imekuwa ni kama anapoteza muda wake kumwimbia wimbo ambao Khaligraph Jones haufahamu kabisa. Sasa hii imekuja na viral comments ambazo zimemwonyesha Khaligraph Jones kwamba is nothing, yani hawezi hata kumudu mtoto wake, na anavaa chains na kuchora tattoo na kujisifia ni Buda Boss, kujisifia kwamba ni rapper namba 1 Kenya, lakini kwenye swala la mtoto wake imekuwa ni ngumu sana. So tunasikilizia kwa upande wa Khaligraph Jones atakuja kunyosha maelezo kuhusiana na mchongo huu kivipi. Lakini kwa sasa kule nchini Kenya kwenye top stories, hii ndio moja kati ya story kubwa sana kwamba Dingi ama Buda Boss, mzee wa Kayole, papa yao ameshindwa kumhudumia mtoto wake ambaye amezaa na binti moja ambaye ni mrembo pia kutoka kule nchini Kenya ambaye anafahamika kama Kashi Karimi, au sio? Sasa Kashi Karimi amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini ameamua kuexpose hii issue kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kuwa na sisi, karibu sana sisi Dozen Selection kwa more updates kuhusiana na habari zote Afrika Mashariki pamoja na duniani kwa ujumla. Stay with us.